Kunakufanya usikaukiwe kwenye mahitaji yako, yawe ya kifedha, ya chakula, ya kiroho, ya kimwili. Inakufanya usikaukiwe na mahitaji yako. Yule mtu ambaye ana moyo wa kushukuru, moyo wa shukurani kwa chochote Mungu alichokubariki. Kila mtu amebarikiwa kitu chochote hapa. Yaani kila mtu amebarikiwa hapa. Sasa kupitia kushukuru kunakufanya usikaukiwe kwa mahitaji yako, yawe ya kiroho au yawe ya kimwili. Sasa tuzungumze ya kimwili kawaida, ambayo tunayaona kwa mwanamke mmoja kwenye Biblia. Hebu tufungue kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 17 ule mstari wa 7 mpaka wa 16. Inasemaje? Tuone habari hii. Ikawa baada ya siku kupita, kile kijito kikakatika, kwa sababu mvua haikunyesha katika nchi. Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka uende Sarepta, ulio mji wa Sidoni, ukae uko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane huko akulishe. Basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni. Akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta, akamwita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tuule tukafe. Eliya akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo kaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao. Leta kwanza nile mimi mtumishi wa Mungu, alafu mengine utaendelea na mwanao. Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Eliya, na yeye mwenyewe na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi. Haikusema siku ngapi, lakini siku nyingi mpaka mvua iliporudi. Lile pipa la unga halikupunguka, wala ile chupa ya mafuta haikuisha, sawa sawa na neno la Bwana alilonena kwa kinywa cha Eliya. Ukisoma habari hii, nimekusomea ili uelewe zaidi. Ukisoma habari hii unakutana mambo mengi kwa mwanamke huyu. Wakati Eliya anamweleza habari ya kwenda kumpikia, kwanza alimwomba kwanza maji yanywe. Nyinyi mnakumbuka, najua mjini kuombana maji siku hizi hakuna. Zamani unakumbuka unapita nyumba ya mtu unaomba maji, naomba maji ninywe. Siku hizi hata imani ya watu imeisha. Kuomba maji kwenye nyumba ya mtu ni hamna. Lakini zamani watu walikuwa wanaomba nini? Maji. Yaani unaomba, unapita nyumba ya mtu unaomba maji, anakupa kipeyu, anakupa si nini, chochote atakachokupa kwenye hicho chombo. Anakupa, unakunywa, unaendelea na safari. Na hakuna shida yoyote. Na upati shida, umepewa maji. Ndio maana watu wanasema, jamani mtu akipita akumpe hata maji. Hiyo nilikuwa ni zamani watu walikuwa na maji, ni jambo la kushukuru. Na nyumba zingine walikuwa wakipita, unaweza ukanyimwa maji. Ya kunywa tu, maji ya kunywa kwenye kisima. Ukitafakari vizuri pia maji yalikuwa yanapatikana kwa shida sana. Si ni kweli wazee wangu? Tofauti na sasa, maji yanapatikana kirahisi mno. Zamani watu walikuwa wanatenga maji kwa, yani wanaenda kuyachukulia mbali. Ndio maana ukiangalia hata safari ya wana wa Israeli walifika mahali wanapata shida ya kunywa maji. Ndio pale wakaenda ndio ule pale Musa akakosea mahesabu, akapiga mwamba ule, akakosea hesabu ya kutokuona ya kutokufika wapi? Kanaani. Kwa hiyo maji zamani yalikuwa ni shida, si ukame, si ni kitu gani, lakini yalikuwa ni changamoto. Sasa mtumishi wa Mungu akaomba maji kwa huyu mwanamke mjane, anaenda kuokota kuni aje ale mara ya mwisho na mtoto wake. Tena amesema kuni mbili. Nyinyi mnatafakari kuni mbili ni chache mno, maana yake ni kuni za mwisho mwisho. Yaani naenda kupika, yaani huu moto ni wa mwisho. Nikale nikafe. Alikuwa bado na matumaini mwanamke huyu. Nikale nikafe. Akaambiwa naomba maji, akaleta. Sio hivyo tu, naomba chakula. Ama mtumishi wa Mungu, chakula nilicho nacho ni kichache mno, kaniletee hicho chakula hicho kichache, niletee. Akampa na neno la Bwana. Na ni mwanamke alikuwa na heshima sana watumishi wa Mungu, inaonekana alikuwa na heshima sana. Akaleta kwa imani. Katoto chake na kaangalia, sema mtoto wewe utakufa. Mtumishi wa Mungu anataka chakula. Kibinadamu nawaza, unaona mtumishi anataka chakula, hana hata huruma ubaba wa watu. Hana huruma. Yaani ni ile tu angalau nisogeze siku mbili tatu. Yeye anataka chakula chote. Lakini roho mwingine anamwambia tulia.
Neno la Bwana limesema nenda kafanye. Tii, mtii Mungu. Tii, umeambiwa njoo uombe. Tii. Oh, najua mimi nimeanza kuomba siku nyingi, kwa hiyo mimi umeambiwa njoo. Mtumishi wa Mungu ametangaza madhabahuni, tunaanza maombi ya siku 40. Tii. Usianze kuhoji, najua mimi sina nguvu nyingi sana, najua nimebakiza siku chache nife. Umeambiwa njoo kanisani uombe, acha na siku nyingi za kufa. Unajua siku zako za kufa. Mimi nimezeeka sana, najua nimebakiza siku chache. Kafanye ulichoagizwa. Ndio wengi wa Kristo wengi tunafeli hapa. Mimi nawaambia kule hatufanikiwi kwa sababu ujanja ujanja mwingi mno, ujeuri mwingi mno. Ndio maana tukihimizana hapa unaanza majaji, unajaji, unafanya. Ndio maana hautoki hapo, hautatoka. Utashangaa wenzako wanasogea. Hautawaona kwa macho ya nyama kawaida, lakini utashangaa baada ya miaka miwili, jamani huyu tulikuwa naye kabisa, jamani huyu sio alikuwa mapendo, huyu tumesali naye, huyu tulikuwa tunaimba naye, huyu ulikuwa tuko naye. Mwenzako ndiye ameshapeperuka hivyo. Uaminifu. Sasa huyu mwanamke akaenda kufanya kama mtumishi wa Mungu alivyomwagiza. Sasa Biblia inasema hivi, pipa lake halikupunguka. Ukisoma hii habari unapata mafundisho mengi. Kwanza huyu mwanamke alikuwa mwanamke wa imani. Ukifuatilia alikuwa mwanamke wa imani. Huyu mwanamke alikuwa ni mwanamke wa imani. Sio hivyo tu, alikuwa na shukurani kwa kile kidogo alichonacho kumpa Mungu. Ndio maana ukimwangalia hata kwenye Biblia, kwenye yule mwanamke wa senti 2 ameandikwa kwenye Biblia kwa sababu alikuwa ametoa kile kiasi alichokuwa nacho kutoka ndani ya moyo wake, alikitoa. Tofauti na wengine walitoa kwa sababu walitoa ziada, sio kile ambacho kilipaswa kutolewa, walitoa ziada. Nisikizeni vizuri. Kuna tofauti ya utoaji wa sadaka. Naomba tuelewane hapa. Kuna tofauti ya utoaji fungu la 10. Kuna tofauti ya utoaji wa, kuna watu wanapoleta sadaka yao ni tofauti. Kuna mtu tu kwa sababu anazo atatoa tu 10,000, hana shida, atatoa tu 5,000, hana shida. Lakini kuna mtu ameitoa, ameiandaa ile sadaka, amesema naenda kukutolea hii sadaka Mungu, hii ni ya kwako. Ameiandaa vizuri. Kiwango, wakati mwingine kiwango cha sadaka ambacho kinagusa pia, kinagusa Mungu pia, si kile tu ambacho kinaonekana kwa mbwembwe tu, ni kile ambacho mtu amekitoa kutoka ndani ya moyo wake, anasema naenda kumtolea Mungu kwa unyenyekevu mkubwa na utii mkubwa. Ndio utashangaa yule mtu hakaukiwi kwenye maisha yake. Unamwona kama maskini fulani, kama mtu fulani asiyokuwa na kitu, lakini neema alionayo yule mtu ni kubwa mno. Nisikize vizuri, kama umefuatilia vizuri jamii zetu hasa za Kiafrika ni nyingi za kimaskini, si umeona? Kama umeona kuna mama fulani au baba fulani, hasa wamama wenye moyo wa ukarimu, ambaye alikuwa mwaminifu sana kanisani, muombaji sana, mtii kwenye nyumba ya Mungu, anajitoa sana. Fuatilia watoto wake. Narudia tena, fuatilia maisha yake na watoto wake. Utashangaa yule mama wataibuka watoto wawili watatu waliofanikiwa sana. Yeye hakuweza kufanya biashara, yeye hakuweza kuajiriwa popote, yeye hakuweza kufanyiwa chochote, lakini hawa watoto, kwa sababu mama alikuwa mwaminifu mbele za Bwana maisha yake, sio kinafiki. Huyu mama utashangaa uzao wake umebarikiwa sana kabisa, nakwambia. Usianze kujilaumu sasa uliookoka juzi. Nasema mama sasa anzia hapo hapo, Mungu atabaki hata mjukuu. Nazungumza wa mama wa imani, walioshika imani. Wewe unaweza kuona kama watu wanaanza kukuona kama ni mama wa kanisani usiyekuwa na kitu, nakwambia hivi, neema ulionayo ni kubwa mno. Kubwa. Unaweza usinielewe kwa akili za kawaida, lakini neema iliyoko kwako hivi ni kubwa mno, na Mungu lazima akupe zawadi uione kwa macho yako kabisa, nakwambia. Yaani huyu mzee wa siku lazima akupe kitu cha kukufurahisha ukiwa hai. Kwa uaminifu wako unaweza kanungunika na watu wanaanza kukutupia majembe, vijembe tu, vijembe vya mtaani tu. We mama tu kila siku, wewe tu, si nini tu, we baba wewe. Nakwambia hivi, kama unasoma Biblia kwa usahihi, acha mafundisho ya kuibuka ya kukujaza pepo na kuharibu ufahamu wako. Kama kuna mtu mwaminifu, wewe angalia hata wale vijana waaminifu kanisani, angalia vizuri wale vijana waaminifu, wao binti au wa kiume, angalia wale vijana waaminifu, hawachezichezi na dunia, wenyewe ni kanisani na mambo ya Mungu, wako makini. Waangalie maisha yao. Nisikize vizuri, kuna mtu aelewe. Najua kijana huyu haina, nakwambia hivi, kijana yeyote mwaminifu kanisani automatically atakuwa na bidii, si ndio? Automatically hata kwenye mambo yake anayofanya yuko na bidii, si ndio? Utashangaa hatua alizonazo, atafika mbali mno. Narudia. Wafuatilieni wale watu ambao walikuwa nao washamba mashuleni, wanapenda sana kuombaomba shuleni, wanapenda sana vipindi vya dini, wako serious sana. Angalieni kama hawakumwacha Yesu walipoenda chuoni na form 5 na 6, waangalieni maisha yao sasa. Kuna watu tumesoma nao ndugu zangu.
Na wewe uliosema mimi nimetumwa bwana kuja kusoma tu, wewe acha kuombaomba. Waangalieni ajira walio fight kutafuta ajira, waangalieni. Na angalieni wale watu ambao walikuwa waaminifu kanisani, waaminifu kweli kweli, angalieni walivyomaliza masomo yao, walivyopata ajira. Kuna mtu hata nielewa, lakini nakwambia ukweli, watu wale ambao wanaonekana wanampenda Yesu, Yesu huwezi kumtumaini Yesu hivi hivi alafu akakuacha hivi, hawezi. Nakwambia ukweli, hawezi. Hawezi. Mimi nakwambia hivi, danganyo na dunia sasa hivi iliyoharibika inaibuka na mambo mengi na imani tofauti tofauti na mapokeo tofauti. Nakwambia hivi, mimi kwa umri wangu huu hapa mdogo tu hivi, nimeona ukiwa mwaminifu itachukua muda hata mwaka mmoja miwili mitatu, lakini hatuwezi kufanana, hatuwezi. Ni wewe tu unaibuka ibuka tu na tamaa, unaharibiwa kichwa tu na shetani, unaibuka tu. Lakini ungetulia, Mungu anafanikisha watu kwa hatua kubwa sana sana. Mimi sionagi shida. Sionagi shida. Mimi sioni wasiwasi Mwalimu Ruben. Vijana wanaohangaika, si mimi siolewi, mimi na shida na hawa vijana kwa sababu naona pia kuna kitu kimepunguka au amepata walimu sio sahihi. Mimi naamini, mimi imani yangu mimi, kama ni mapenzi ya Mungu wewe uje uishi na familia yako. Kama ni mapenzi ya Mungu wewe tulia. Narudia tena. Labda kama sio mapenzi ya Mungu, lakini kama ni mapenzi ya Mungu uje uishi na mume. Nakwambia hivi, hata una miaka 50 utaolewa. Kuna mtu bado haelewi, anasema hamna. Wewe jitunze, tulia, tulia. Utaolewa tu na utaoa, kwa sababu aliye mwaminifu, tunajifunza uaminifu na tunajifunza faida za kushukuru kwa kile ambacho Mungu anakujalia kidogo. Hata kama Mungu amekujalia kitu kidogo cha kufanya kanisani, cha kufanya wapi mtaani, chochote unachofanya kwa uaminifu, kwa ajili unafanya kwa ajili ya Bwana. Nakwambia hivi, Bwana hata kuacha hivi hivi, hata kupungukia pipa lako kamwe, hata kupungukia akiba zako. Huna akiba kubwa sana benki, narudia, hauna akiba kubwa sana benki, hauna akiba kubwa sana za viwanja, za ng'ombe, za kuku. Unasema mimi nitakufaje? Wewe kuwa mwaminifu mbele za Bwana. Hiyo hiyo akiba ulionayo ndogo, hiyo hiyo ndogo. Nakwambia hivi, watu watamtukuza Yesu kwa sababu ya kwako. Kuna mtu haelewi kile kitu kidogo ulichonacho ukiwa na shukurani. Mungu amekupa nguvu, amekupa ufahamu. Kuna kitu unaweza kufanya kwa ajili ya kanisa lako. Sasa ufanye kwa ajili ya kanisa lako tu, unafanya kwa ajili ya Bwana. Bwana akikutazama uaminifu wako hivi, nakwambia hivi, anatunza maisha yako, anatunza maisha yako, anatunza maisha yako. Unashangaa haumwi ovyo. Unashangaa watoto wako wanaenda. Yaani hata kama nitatokea bishi bishi moja litanyooka tu, kwa sababu wewe una Yesu. Kwa sababu ni mwaminifu, sio Yesu tu wa kusema mdomoni. Wewe ni mwaminifu. Wewe watu wale chenga chenga wana kila kitu, yeye kinywe kibaya tu. Kila kitu yeye anaponda tu. Waangalie maisha yao. Na uzuri wake Biblia imeweka wazi. Apandacho mtu ndio atafanyaje? Kiwe kibaya au ki? Na watu wanavuna vizuri tu. Wanavuna. Mafanikio ni nini? Sio kama umefanikiwa sana. Yaani una furaha, yaani upo upo tu, upo upo tu. Mnakumbuka wana wa Israeli jangwani nguo zao hazikuchakaa, si mnakumbuka eh? Kwa nini? Usifikiri kununua nguo kila siku mpya. Labda unamnyima raha sana yule ambaye hawezi kununua nguo kila siku. Nakwambia hivi, jinsi Mungu anavyomtunza ni ajabu kubwa mno. Kabisa. Wewe tulia kwa Yesu, huna shida, tulia. Kama ni kazi fanya, kama ni kulima lima, kama ni kufuga fuga. Wewe endelea kumtumaini Yesu, usitake mali za haraka. Nakwambia hivi, hii mikopo ya haraka haraka hii itawaua nyie Wakristo wenzangu. Kabisa itawaua. Hii mikopo hii. Mimi naona wamama wanavyochanganyikiwa huko mtaani, amebeba beseni la nyanya. Hiyo mkopo jamani, yani anawaza kikoba cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne. Yaani kichwa kinamuuma mama wa watu, kimwangalia hivi amechanganyikiwa. Huyu mama atakuwa na furaha kwenye ndoa yake? Atakuwa na furaha? Huyu mama atakuwa mwaminifu kwenye ndoa yake? Unamkuta mama mwingine yuko baa na mwanaume anamlaghai angalau ampe hela akalipe kwenye kikoba. Yapo nayaona hapa mjini hapa, yapo. Mwanamke kabisa mwenye ndoa yake anachohangaika ni hela ya kikoba, karejeshe marejesho. Si vikoba vingine na za mikopo ya kwenye simu hii kwenye, yani mambo ni mengi. Sasa wewe kuwa mwaminifu kwa kidogo ulicho nacho, mwambie Bwana mimi nisaidie. Pamoja nilitereza lakini Mungu nisaidie. Nataka ni uaminifu wangu huu nisaidie. Hiyo ni shukrani kwa kidogo ulicho nacho. Shukuru Mungu. Shukuru Mungu. Hiyo ndio faida ya kumshukuru Mungu. Sasa tumepanua zaidi. Tunapoenda kuomba Mungu sasa hivi, wewe nenda kashukuru na kuomba. Yaani kazi iliyopo hapa ni kushukuru na kufanyaje? Yaani paka mdomo wako uzoee kushukuru. Kuna watu midomo yao ni migumu kusema asante. Kuna watu midomo yao migumu kusema nashukuru. Migumu. Hata umfanyie nini? Yaani anaenda tu pi, pi, pi. Hawezi. Sasa tutafanya mazoezi ya kushukuru. Tuna siku 4 za kufanya mazoezi ya kushukuru. Marufuku kuomba mahitaji yako, si nipe gari, si nipe nini. Wewe shukuru. Mwambie Mungu nashukuru kwa miguu ulionipa. Hata kama sina gari natembea.
Na afya njema, nashukuru. Wewe mwambie kuna vitu vingi vya kumwambia, hata kwa ujuzi aliokupa, hata kwa kazi aliyokupa. Kuna wenzako hawana kazi, wewe una kazi, shukuru. Wewe Mungu amekupa fursa kwenda shule. Wenzako waliishia la pili A, waliishia hapo mpaka leo hajarudi shule. Amejifunza tu kusoma ukubwani. Yaani alivyoishia mwalimu aliposema A, E, I, O, U, akaumwa mwaka mzima, akaacha na shule. Mwaka wa pili akachanganyikiwa, akaja kuwa anafahamu mtu mzima, anaona niende shule kafanya nini? Maisha yenyewe ndio haya. Wewe Mungu amekujalia hivyo hivyo. Kila mtu ana sababu ya kumshukuru Mungu. Kupita kushukuru hautapungukiwa mahitaji yako. Kuwa na moyo wa shukurani rafiki, ndugu yangu mpendwa, kuwa na shukurani. Hiyo hiyo hela ulionayo 50,000, utashangaa 50,000 inamaliza mwezi mzima. Utashangaa inakuaje? Kwani nyingi jijini mliishije? Si mlikuwa mna, kwani mlikuwa mna hela nyingi sana? Si mlikuwa mnaishi? Mjini tumechanganywa mafaili tu kwa sababu ya tamaa za mwili tu zimetuchanganya, lakini tunaweza kuishi kwa kipato tulicho nacho mpaka Mungu atakachokubariki zaidi na zaidi. Sasa Mungu amekubariki hicho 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 ulicho nacho, hata kama unakiona kibaya, wewe mwambie Mungu asante kwa kunipa. Asante kwa kunipa nyumba nzuri, hata kama umejenga mwaka 90, wewe mwambie asante. Hujawahi kumshukuru Mungu, upo tu. Sasa kuanzia hapo unajifunza siku zote, itakuwa ni kanisa la kumshukuru Mungu na kanisa litaongezeka sana.